Tupo na mratibu wa klabu ya soka ya Simba.
Awali ya yote sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru Mungu kwa sababu kama ilivyo nia na dhamira ya timu yoyote inaposhiriki mashindano yoyote yale, yawe makubwa au madogo, la kwanza ni kutaka kuchukua ubingwa. Kwanza ni kutaka kuchukua ubingwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha sisi kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kwa mwaka 2019-20. Lakini tunachomshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeweza kuchukua kwa mara tatu mfululizo. Si haba na sio kazi ndogo kwa timu kuchukua ubingwa mara tatu mfululizo kwenye ligi yenye timu zisizopungua 20. Ushindani ni mkubwa na kila timu inajidhatiti kuweza kufanya vizuri na ikiwezekana wao waipate nafasi hiyo, lakini kikubwa sisi tumeweza kupata hilo, tumshukuru Mungu. Lakini haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi ndogo. Kama unavyofahamu, timu zote zinapocheza na mabingwa zinajitahidi kwa hali na mali na wenyewe kutaka kuonyesha ushindi. Kwa hiyo mechi zetu sisi zilikuwa fainali, kila mechi tulikuwa tunacheza ilikuwa mechi fainali, lakini kwa sababu dhamira ilikuwa ni kutetea ubingwa wetu na kuchukua kwa mara nyingine tena, tunashukuru kwamba vijana waliweza kupambana na tumeweza kulifanikisha hilo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Tulijua kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa sababu tulikuwa tunaenda kucheza na timu imara na timu ngumu, kwa sababu ukiangalia uwekezaji wa Azam unafahamu kabisa ni jinsi gani timu hiyo ilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo sisi tulikwenda kwa sababu na dhamira yetu mwaka huu ni kuchukua kombe lolote ilikuwa tumeshiriki. Tulishindwa kuingia hata raundi ya pili kwenye kombe la klabu bingwa kwa kufungwa, lakini ikawa sio mbaya, tukaanza kujipanga kwa mashindano mengine. Mashindano ambayo tumebaki nayo sasa ni haya. Ligi kuu tumemaliza mbio, japo tumebaki na mechi 6 mchezoni mkononi, lakini tumebaki na FA. Na dhamira yetu ni kuchukua na kombe hilo pia. Nani atakwenda kushiriki kwenye mashindano mengine tutaamua sisi au ataamua taratibu kama zilivyo baada ya mchezo huo. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi zetu zilizobaki, lakini baada ya hapo tutakwenda kucheza na Namungo tarehe 8. Baada tu ya kucheza tarehe 8, tarehe 9 timu itarudi hapa kwa ajili ya maandalizi kucheza mchezo wa nusu finali kombe la FA siku ya Jumapili tarehe 12, kabla ya kucheza na Mbao na Alliance, na punde tu tutakwenda kanda ya kati kwa maana mikoa ya Tanga na Moshi kwenda kumalizia mechi zetu mbili za ligi kuu msimu huu.
Wewe ni mratibu wa timu ya Simba, vipi sasa baada ya kufanikiwa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, pengine michezo iliyosalia mtakuwa mnatumia baadhi ya wachezaji na kuwapumzisha kwa ajili ya michuano ya FA?
Linawezekana hilo, lakini inaonekana kama lina nafasi ndogo sana kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndo mambo yanazidi kubadilika, kwa sababu kwa taarifa alizonipa mwalimu na taarifa tu rasmi kwamba tumeenda Mbeya, tulienda na kikosi kizima. Kwa tunapokwenda na kikosi kizima ina maana ni kazi ya mwalimu kuchagua nani anakwenda, lakini hapo mwanzoni ulikuwa unaona mwalimu anachagua wachezaji 22, 18, 20 wa kusafiri nayo. Kwa hiyo siwezi kusema tunaweza kuchagua, tunaenda kutumia wachezaji ambao walikuwa watumiki au hawajapata nafasi ya kutumika kwa muda mrefu, kwa sababu mwalimu sasa anasema anaenda na wachezaji wote. Kwa hiyo ni sio rahisi kutabiri kusema nani anakwenda kutumika katika michezo inayokuja. Na mechi zingine zote zilizobaki tutasafiri na wachezaji wote 29. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kutabiri nani anakwenda kuwatumia, nani anakwenda kuwafanya hivi, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunasafiri na wachezaji 20, 22, 18. Haikuwa kuzidi 22. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi wewe kufanya utabiri kwamba tunaenda kuwatumia wachezaji gani, lakini kwa kusafiri na wachezaji 29 kidogo inakuwa ngumu kujua nani anakwenda kutumika na nini plani yake.
Mnaenda sasa kukutana na Yanga nusu fainali ya FA. Labda unazungumziaje mchezo huo wakati mara ya mwisho mmekutana mliweza kupigwa bao moja bila majibu?
Kimsingi ni mchezo kama ilivyokuwa michezo mingine. Kama toka mwanzo nimeanza kusema kama mechi zote tulikuwa tunacheza sisi msimu huu ni fainali, kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ambazo zinakujua kwamba zinakuja kucheza na bingwa. Kwa kukula mchezo rahisi ambao tumeweza kukutana nao, si Yanga, si Azam, si Mbeya City, si Prison wala si Ndanda. Kwa hiyo tunachukulia kama mchezo mwingine, tunaenda kujiandaa kama tunavyojiandaa mechi nyingine. Tunajua mechi itakuwa ngumu kwa Yanga zaidi kwa sababu kama unavyofahamu ni mahasimu wetu, watani wa jadi. Sisi na Yanga tuna historia kubwa, na mechi yote ya Simba na Yanga hata kama inachezwa baharini haina udogo wote. Kwa hiyo sisi tunaenda kujiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapita nusu finali, tunakwenda finali na kuchukua kombe la FA kule Sumbawanga tarehe 2 mwezi wa 8.
Tumefahamishwa kwamba katika mchezo wenu wa tarehe 8 mtakabidhiwa tuzo zenu za ubingwa. Je, hii ni maombi ya klabu au ni mtizamo wa bodi?
Hapana, hapana. Ni nafikiri ni mtazamo wa bodi, kwa sababu sisi kama ingekuwa inawapendeza bodi tungetaka tupate tuzo hizi katika mechi ya mwisho kabisa ya ligi, lakini bodi imewapendeza zaidi tukazipate kule Namungo, na sisi tuliona barua, tuliandikiwa barua, lakini baadaye tulikuwa na barua kwenye mitandao kama ile tuwatuma sisi. Kwa hiyo ni maombi ya bodi na utaratibu wa bodi, sio sisi klabu kuomba.
Pokea mmechukua ubingwa wa FA na kati tayari ni mabingwa wa Vodacom Premier League.
Ikatokea ikiwa inawezekana kuwakilisha nchi, mngependekeza mshiriki michuano yote miwili? Kama najua haiwezekani, ikitokea mnapewa nafasi ya kuchagua timu ya kuchukua nafasi yenu katika kushiriki, mngependekeza timu gani?
Azam FC.
Kwa nini Azam FC na sio Yanga, sio Namungo, sio timu nyingine?
Azam FC ni timu ambayo ina strategic, ni timu ambayo ina plani, ni timu ambayo imekamilika idara zote. Kwa hiyo unaweza ukaituma sehemu ikakuwakilisha isikuangushe, tofauti na hizi timu zingine unga unga. Hawana uhakika wa kusafiri, hawana uhakika wa vitu vingi. Kwa hiyo unapotaka kumtuma mtu lazima mtume mtu ambaye una uhakika anaenda kufanyia kazi yako ambayo wewe unataka kama ungeenda kufanya mwenyewe kama vile. Kwa hiyo Azam ninaamini ukimtumia kazi hata kama atakwenda tamshinda, basi itamshinda kwa kiasi ambacho hata wewe itakuridhisha.